Changamoto nyingi ambazo huwakabili wajasiriamali. Kuna kushuka kwa idadi ya wateja na hivyo pia kusababisha kushuka kwa mauzo. Pia kuna ushindani wa kibiashara kutokana na kuwa na biashara nyingi kwenye eneo moja. Kutengeneza bajeti kunaweza kupunguza athari za kupungua wateja na pia kushuka kwa mauzo na swala la ushindani. Video hii inaeleza mambo muhimu matano ya kutafakari unapotengeneza bajeti ya biashara. Usikose kusubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Bajeti ya biashara ni muhtasari wa hali ya kifedha ya biashara. Inaeleza makisio ya mapato na matumizi ya biashara. Pia huweka malengo ya idadi ya wateja ambao watahudumiwa. Vile vile huweka makisio ya faida ambayo hutokana na tofauti kati ya mapato na matumizi ya biashara. Bajeti ya biashara yenye mafanikio ni ile ambayo inahusisha makisio mazuri ya mapato na mtiririko mzuri wa matumizi ya fedha za biashara. Ikitokea kunakuwa na tofauti kubwa kati ya makisio ya bajeti na hali halisi ya biashara, inaruhusiwa kufanya marekebisho ya bajeti. Sasa kwenye video hii nitaeleza taratibu tano zinazotumika wakati wa kutengeneza bajeti ya biashara. Namba 1, makisio ya vyanzo vya mapato. Ni vizuri ufahamu vyanzo vya mapato ya biashara. Mauzo ya bidhaa au huduma ndiyo chanzo kikubwa cha mapato ya biashara. Mbili, ni makisio ya matumizi ya kudumu. Baada ya kufanya makisio ya mapato ya biashara, kinachofuata ni kuangalia upande wa matumizi. Kwa upande wa matumizi, jambo la kwanza kutafakari ni yale matumizi ya kudumu ya biashara ambayo kiasi chake hakibadiliki kila mwezi. Namba 3, fanya makisio ya matumizi yasiyo ya kudumu. Matumizi yasiyo ya kudumu ni tofauti na yale ya kudumu kwa kuwa kiasi chake huwa kinabadilika kila mwezi. Jambo la muhimu ni kuwa biashara ikipata faida kubwa kuliko makisio, ongeza matumizi yasiyo ya kudumu. Hii inaweza kusaidia biashara yako kupanuka kwa haraka. Kwa upande mwingine, kama biashara inapata faida ndogo kuliko makisio, punguza matumizi yasiyo ya kudumu. Nne, makisio ya matumizi yasiyotabirika. Kwa kawaida, matumizi ya biashara ya kudumu na yasiyo ya kudumu huwa rahisi kutabirika na ndio maana yanajumuishwa moja kwa moja wakati wa kutengeneza bajeti. Lakini pia kuna matumizi mengine ya biashara ambayo hayatabiriki. Hivyo ni muhimu kufanya makisio yake na kujumuisha kwenye bajeti. Zaidi ya hapo, inashauriwa kuweka fungu la akiba ambalo huweza kutumika kwa matumizi ya dharura ambayo hayategemewi. Siku zote mfanyabiashara hukabiliwa na ushindani. Usikubali uwe wa mwisho kwenye ushindani wa biashara. Kama unataka mafanikio, tangaza biashara yako na Tan Business Channel Online Television. Tano ni majumuisho au mjumuisho wa bajeti. Baada ya kufanya makisio ya matumizi na mapato, kinachofuata ni kufanya majumuisho ili kupata mwelekeo wa kifedha wa biashara. Majumuisho ya makisio ya mapato na matumizi hutoa makisio ya faida ya biashara. Sasa hebu tuangalie mfano wa bajeti wa biashara ya Bwana Mangi. Ili ufahamu vizuri utengenezaji wa bajeti, nimeonyesha mfano wa bajeti Ya biashara ya Bwana Mangi kama inavyoonekana kwenye picha, ambapo jumla ya mauzo au mapato ni milioni 15,800,000, lakini kwa upande wa matumizi ya biashara jumla ya matumizi au makisio ya matumizi ni milioni 10,900,000. Kwa hiyo sasa jumla ya makisio ya faida itakuwa ni milioni 4,900,000. Lakini hapo hapo tumeweka makisio ya fedha kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali na mashine mbalimbali zinazohitajika na hiyo biashara, ambayo hapo tumeweka milioni 3.
Naona tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo muhimu matano ya kutafakari wakati unatengeneza bajeti ya biashara. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.